It's another beautiful day, mwanangu Faida wa TZ Trends, kuendelea kukupa zile stori za jiji ambazo zinazokuwa zimetrend ama nini. Haiko hivyo, na mimi nahakikisha kwamba nakusanya then na kuinform wewe mwanangu Faida mpaka chea ama nini. Haiko hivyo bana. Bifu kati ya Ray C pamoja na Hamisa Mobetto linaonekana kama bado linaendelea hivi, na mashabiki wameendelea kutafsiri vitu vingi sana kutokana na habari ambazo zimekuwa bado zikiendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa ni jana baada ya Ray C kuweza kuposti picha katika ukurasa wake wa Instagram, picha fulani vya mwanamke ambaye ameinama amevaa nguo fulani hivi, then akaandika caption ambayo inasomeka hashtag pale, mtakuja vunja migongo, then akashtag tena Berel. It means kwamba ni dongo kwa mtu fulani hivi ambaye wamekuwa katika kibifubifu hivi cha muda fulani hivi sasa, kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Ni baada ya Hamisa Mobetto kupigia promo sana nguo zake za Fendi zile, then Ray C akaweza kuleta shit za hapa na pale na vitu nyingine kama hizi hapo. So mashabiki wameweza kutafsiri kitendo hichi hapo kama ni kuendelea kumchokonoa Hamisa Mobetto na vitu kama hizi hapo, ambapo mashabiki wameweza kucomment vitu vingi. Kuna shabiki mmoja ambaye alicomment kwamba jiwe gizani la mtu hilo, it means kwamba bado wanatafsiri kwamba ni beef bado linaendelea. Pia hapo hapo akaweza kuposti picha nyingine ambayo amevaa miwani design, afu ile miwani ameshusha kidogo chini, alafu akaambatanisha na caption ambayo inasomeka watching them haters like. So ni design bado watu wameendelea kutafsiri ni vitendo fulani hivi vya kuendelea kuchokonoana na kuchokozana design kama hivyo hapo. Pia Ray C ameweza kufunguka kuhusiana na biashara ya nguo na kusema kwamba haina dili hivi sasa. Kilimo na ufugaji ndio vitu ambavyo vinamata zaidi katika kutengeneza mkwanja, ambapo katika comment chini pale aliweza kumjibu shabiki ambaye alikuwa ameuliza kwamba hivi lile duka lako la nguo ulilofungua Kariakoo pale gorofani bado lipo, tukanunue nguo zako original from China? Ambapo Ray C aliweza kumjibu shabiki yule pale na kumention comment pale kwamba mjanja hauzi nguo sasa, kilimo na ufugaji ndo dili, amkeni sio kwa mnyosho wa mago shopping mpaka sikukuu. Sasa hivi biashara ya kuchomeshana mahindi nani anataka? Labda wao, not me, tulishapita huko. So ni design ya comment ambayo aliweza kumjibu shabiki yake Ray C pale na kuzungumzia kuhusiana na swala zima la kilimo na ufugaji na kusema ndo vitu ambavyo vinamata penye dili hivi sasa manini. So iko hivyo bana, for more information keep watching TZ Trends. Big luck.